Mwishoni mwa wiki Urusi iliwezesha mfumo wa kwanza wa satellite za uangalizi wa Arctic. Mfumo huu hutumia data kutoka kwa satellite mbili za Arktika-M za Roscosmos. Satellite ya kwanza ya Arktika ilizinduliwa kwenye mzingo, yani orbit, mnamo Februari 2021 na ile ya pili mnamo Disemba mwaka jana. Sasa hii hapa ni taarifa ambayo Ali Masubi anaielezea zaidi ni kwa nini ni big deal na Urusi kuwa nchi ya kwanza kuweka satellite yake katika mfumo huo.
Sasa nchi ya Urusi imekuwa nchi ya kwanza kuanzisha mfumo wa satellite kwa ajili ya kufuatilia eneo la Arctic ambalo ni eneo la pembe ya dunia. Arctic region kwa faida ya wafuatiliaji ni eneo ambalo tunasema katika pembe ya dunia linakuwa limezungukwa na barafu nyingi sana. Urusi ameanzisha satellite. Kuna satellite alilaunch mwaka 2021 ya kwanza ambayo inaitwa Arktika 1, lakini akaja tena akalaunch Disemba 2023 Arktika 2. Kwa hiyo sasa amekamilisha system ya kutrack ile Arctic na maeneo ya karibu pale kuangalia, na hilo limethibitishwa na Roscosmos, ambao Roscosmos wanakuwa ni kama NASA anavyo operate Marekani, kwamba yeye anahusika na mambo yote sayansi ya mambo ya nje kama vile kurusha rockets kwenda nje na sayansi zote. Kwa hiyo Roscosmos wenyewe ni wapo Urusi na wenyewe kazi yao ndo hiyo. Sasa wamethibitisha hili jambo ambalo baadhi ya nchi zimeshtuka kuona kama labda Russia kama ana ajenda zake, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa sana, atatrack ile eneo la Arctic. Na kwa nini Arctic? Arctic region kwa sasa hivi nchi ya Urusi imewekeza sana, imewekeza billions of dollars kwenye eneo la Arctic. Kwa nini imewekeza billions of dollars? Kwa sababu Putin ana mpango nako pale, ana mpango nako wa kuanzisha ruta maalum, kwa sababu sasa hivi inakuwa ni ya mzunguruko. Kwa hiyo sasa ukipitia kwenye Arctic itakuwa ni shortcut ambayo itasave mabilioni ya pesa ya meli badala ya zinazoenda labda Marekani, zinazoenda Ulaya hii ya Mashariki, hii Ulaya Mashariki yote zinaweza zikatumia ile route ambayo inakuwa ni karibu sana. Kwa hiyo Urusi ndo amewekeza sana, na kuwekeza huku tunaweza tukaona amepeleka kambi kule, alikuwa na kambi yake ya Kisoviet ameifufua ile kambi ya Kisoviet, lakini mbali na hapo Urusi tena amepeleka icebreakers ambazo ni zaidi ya, ana icebreakers zaidi ya 5 kwa ajili tu ya kuwa zinavunja vunja ile barafu. Na kwa nini Putin anawekeza sana kwenye Arctic? Anawekeza kwenye Arctic region kwa sababu Arctic region inasemekana ndani ya miaka michache ijayo, kutokana na kasi yake inayoyeyuka sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia ya hali ya nchi na global warming, yani ambayo inakuwa ni kuzidi kwa joto sababu ya hewa mkaa. Kwa hiyo sasa imepelekea kwamba ile barafu inayeyuka kuliko kawaida, inayeyuka kuliko kawaida. Kwa hiyo sasa inasemekana baada ya muda ile barafu itakuwa imeisha baada ya miaka hiyo kadhaa. Sasa ikishaisha, lile ni eneo ambalo Arctic region ni eneo ambalo linasemekana lina mafuta mengi sana, yani lina trillion of dollars, yani thamani ya utajiri uliopo ambao ni mafuta, natural gas na madini ambao ni mengi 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 sana. Kwa hiyo hii ndio unaweza ukaona kwa nini Putin ameliangalia hili eneo kwa jicho jingine, na kitu ambacho kimeyashtua mataifa mengine kwa sababu yeye ameshahodhi eneo kubwa sana na military presence yake, yani uwepo wake wa kijeshi kwenye eneo la Arctic ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Kwa hiyo sasa wakati mataifa mengine yameanza kupiga kelele kama vile NATO, Marekani kwamba inabidi wafanye kazi ya ziada ili kukimbiza kasi ya Russia, kwa sababu kwa upande wa Marekani yeye ukiangalia na icebreaker nadhani ni moja tu, tena sio operational sana, na presence yake kwenye Arctic ni ndogo sana. Kwa hiyo wamekuwepo wanalalamika, wanasema kwamba Putin ana weaponize Arctic, lakini pia strategically kiulinzi Arctic ni eneo zuri sana. Ina maana kama Putin ameweka pale base, ameweka base pale, ameweka wanajeshi akijua kabisa kwamba kama pana hapa kutokea Arctic ninaweza nikashambulia hizi nchi kama vile Marekani na wengine kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo maana tunaweza tukaona pia kwa nini Putin anafikia hatua au nchi ya Russia imefikia hatua ya kulaunch hizi satellite, mfumo wa satellite wa kutrack tu lile eneo, na tunaweza kuona lina umuhimu kwao kiasi gani, na wamewekeza sio tu hiyo satellite, wamewekeza mpaka sasa hivi billions of dollars kwenye hilo eneo la Arctic. Wana Soviet camp yao hapo ili ya muda mrefu ambao wameizindua tena na iko full operation.
Get in the know, come on and get